Mtakumbuka tarehe 13 mwezi wa 10 2022 tuliona taarifa kama clip ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mtahiniwa Ibtisam Suleiman Slim, huyu hapa, wa kituo cha mtihani wa shule ya awali na msingi cha Chalinze Modern Islamic, akieleza kwamba alibadilishiwa namba yake ya mtihani wakati akifanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 10 2022. Baada ya kupata taarifa hiyo ya mtahiniwa tuliona kwenye mtandao, serikali kupitia Baraza la Mitihani ilichukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuwasiliana kwa haraka na kamati ya uendeshaji mitihani ya mkoa wa Pwani na kuielekeza kufanya uchunguzi kuhusu malalamiko ya mtahiniwa na kuwasilisha taarifa Baraza la Mitihani. Pili, kufanya uchunguzi wa miandiko ya watahiniwa kwenye skripti zao kwa kuwatumia wataalamu wa maandishi kutoka Jeshi la Polisi. Uchunguzi uliofanywa na kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani imebaini yafuatayo. Mtahiniwa huyu Ibtisam Suleiman Slim alifanya masomo matano mitihani kwa kutumia namba 40, lakini somo la mwisho la sita alifanya kwa kutumia namba 39 kama alivyokuwa amepangwa na kama yeye mwenyewe alivyodai. Kwa hiyo alichosema huyu ni ukweli na ni ukweli mtupu. Uchunguzi ulibaini vile vile watahiniwa wengine wanne pia walibadilishiwa namba katika somo la sita, yani somo la mwisho kama ifuatavyo. Jasmine Abdalla Mzee alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 41 na somo la sita ambalo lilikuwa la mwisho kwa kutumia namba 40. Joka Abubakar Nasoro alifanya mitihani ya